Alikuwa mtu tajiri zaidi katika jiji la Haichang, lakini baada ya ajali mbaya, miguu yake yote miwili ilipooza. Tangu siku hiyo, tabia yake ikawa ya hasira na ukali sana. Aliwafukuza kazi wahudumu wote wa nyumbani. Wote walimwogopa sana kiasi kwamba walimchukulia kama chui mkali. Hatimaye makampuni yote ya wafanyakazi wa nyumbani aliweka nyumba yake kwenye orodha nyeusi. Hakuna aliyekuwa tayari kufanya kazi hapo. Wakati huo huo, kulikuwa na msichana ambaye alikuwa amejiunga na chuo kikuu, lakini familia yake ilikuwa maskini sana. Mama yake alilazimika kufanya kazi kama mhudumu katika familia tajiri. Kwa bahati mbaya, siku moja alianguka na kuvunja mguu. Ili kulipa ada ya chuo chake, msichana huyo akapata wazo. Alijifanya kuwa mama yake na kwenda kufanya kazi katika nyumba yule CEO tajiri badala yake. Alipofika nyumbani kwa CEO, mdogo wake mwanaume alifurahi sana kwa sababu hatimaye kulikuwa na mtu aliyekuwa tayari kumtunza kaka yake. Lakini CEO mwenyewe hakufurahia kabisa. Aliapa kwamba ndani ya siku 3 tu angemfanya mhudumu huyo aondoke mwenyewe. Kuanzia siku iliyofuata akaanza kumtafutia makosa makusudi. Msichana alipika chakula chingi mezani, lakini mwanaume alikataa kula. Alisema chakula hakina ladha. Asubuhi iliyofuata chakula kilikuwa bado mezani hakijaguswa. Wakati huo mdogo wake akarudi nyumbani. Aliposikia kilichotokea akakumbuka maneno ya kaka yake kwamba ndani ya siku 3 angemfanya mhudumu huyo aondoke. Akaanza kumwambia msichana mapendeleo ya kaka yake, lakini kabla hajamaliza kusema CEO akatoka chumbani. Msichana akamsalimia kwa heshima. Kwa kuwa alijua hakula chakula usiku uliopita, akamuuliza kama alikuwa na njaa, lakini CEO akasema hana njaa na akageuka kuondoka. Msichana akatoa chakula cha Jianbing, lakini mwanaume akasema tena hatakula. Mdogo wake akasema kama utakikula mimi nitakula. Akakichukua na kuanza kula huku akimwonyesha kaka yake, lakini CEO bado alikaa kimya. Msichana akapata wazo. Kuanzia siku hiyo aliacha kupika kabisa. Baadaye CEO alipokuwa na njaa sana akamuuliza kwa nini hakupika. Msichana akasema wewe hutaki kula ndio maana sikupika. Kisha akamkaribia na kumuuliza kama ana njaa, lakini mwanaume akasema bado hana njaa na akaondoka tena. Usiku huo njaa ilianza kumtesa sana. Akaenda kwenye friji kutafuta chakula. Ndipo akaona wali wa kukaanga na mayai ambao msichana alikuwa ametengeneza mchana. Akaanza kula kwa haraka sana. Ilikuwa mara ya kwanza kuhisi wali wa kukaanga ni watamu kiasi hicho, lakini tukio hilo lilikuwa linaangaliwa kwa siri na watu wawili waliokuwa wamejificha pembeni. Kuanzia siku hiyo CEO hakugoma tena kula. Kila wakati wa chakula alimaliza sahani zote mezani. Hatimaye aliweza kuzingatia kazi za kampuni yake kwa utulivu. Siku moja mgeni mmoja alifika nyumbani. Alisema kuwa ni rafiki wa CEO na alitaka kuongea naye faragha juu gorofani, lakini msichana alihisi kwamba mwanaume huyo hakufanana kabisa na rafiki. Alipoingia kwenye chumba cha kazi cha CEO, CEO akamwambia aondoke, lakini mgeni akamdhihaki na kusema sasa umekuwa kilema, hata mchumba wako amekuacha. CEO akakasirika sana na kumwambia kama unataka nipigane na wewe basi njoo. Ghafla msichana akampiga ngumi moja usoni. Ngumi hiyo ilimshangaza sana mwanaume huyo, lakini msichana aliendelea kumpiga hadi akashindwa kusema chochote. Kwa hasira mwanaume huyo akajaribu kumpiga pia na wakaanza kupambana. Katika vurugu hiyo mwanaume akavuta wigi ya msichana. CEO akaogopa kwamba msichana angeumia, hivyo akajaribu kumvuta kumwokoa. Aliweza kumshika lakini wigi ikaanguka. Kwa nguvu ya kuvutwa msichana akaanguka moja kwa moja na kutua kwenye kiti cha magoti la CEO.